Watoto wanaoishi na kaakaa au mpasuko kwenye mdomo na pua wamefaidika na upasuaji wa bila malipo katika hospitali ya Mama Lucy hapa jijini Nairobi. Watoto hao kutoka pande mbalimbali za nchi wameishi na hali hiyo kwa kushindwa kumudu gharama ya matibabu. Emily Chebet anaarifu zaidi.
Ni furaha ya kila mzazi kuona tabasamu la mtoto wake. Lakini watoto wanaozaliwa na kaakaa au mpasuko wa mdomo na pua hawana lolote la kutabasamu. Katika chumba hiki cha upasuaji, juhudi za kurejesha tabasamu kwa malaika hawa zinaendelea. Ni upasuaji unaochukua zaidi ya saa moja kwa mgonjwa mmoja na umeleta pamoja wazazi na watoto kutoka sehemu tofauti nchini.
Nimetoka Kuresoi nikapata mtoto mwenye alipasuka mdomo, nikajaribu kushughulika, nikashindwa pahali nitampeleka.
They are not able to eat properly, the speech is impaired.
Wazazi hao wanasema malipo ya upasuaji huu ni ghali na ndio sababu hawajaweza kusaidiwa kwenye hospitali zilizoko karibu nao. Hii leo walipata fursa ya kuhudumiwa bila malipo kwa hisani ya hospitali ya Mama Lucy wakishirikiana na shirika la NMS.
We as a health institution, we saw what a better way to celebrate our 10th year anniversary.
For us, this is a very great venture in terms of exchange of knowledge.
The cost could be in the range from 200 onwards, and it can go out to 1 million. And remember, this kind of treatments are not done at once, they are done in multiple times.
Baadhi ya wazazi wanataka hospitali zingine kuiga mfano ili watoto wengi zaidi waweze kusaidika.
Kwa sasa ametengenezwa the cleft lip peke yake, baadaye atatengenezwa hiyo palate.
Atashonwa kesho na atakuwa sawa. Nawashukuru kwa kutusaidia kwa sababu hatujui tungeenda kuanzia wapi.
Kufikia mwaka jana, idadi ya watoto waliokuwa wakiishi na kaakaa huu humu nchini iliripotiwa kuwa 10,000. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.